Nimewaita leo asubuhi hii hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kabisa mbio za hisani za NMB, yani NMB Marathon 2021 ambazo zitafanyika tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021. Sasa kwenye mbio hizi za hisani mwaka huu benki ya NMB inashirikiana na wenzetu wa CCBRT, na leo mtashuhudia sisi wawili tukisaini makubaliano ya ushirikiano huu katika mbio hizi ambazo lengo lake ni kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa miaka 4, na hizi hela zitakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya wagonjwa wa fistula nchini Tanzania. Na pengine mtakuwa mnajua, na kama kawaida makampuni mbalimbali huwa yanaandaa marathon kwa ajili ya malengo walionayo au malengo waliojiwekea. Lakini sisi kama benki ya NMB tumeamua tushirikiane na wenzetu wa CCBRT ili kupata fedha hizi ambazo zitaenda kusaidia matibabu ya kina mama wenye matatizo ya fistula na ambao hawana uwezo wa kuweza kuyagharamia matibabu hayo ambayo kwa kiasi kwa kweli yanakuwa ghali na Watanzania wa kawaida wanakuwa wanashindwa kuweza kupata hizo gharama za kuyamudu matibabu hayo. Kwa hiyo rasmi leo tunatangaza NMB Marathon 2021 na kuwaomba Watanzania wote wenye mapenzi mema kushirikiana na sisi. Na watashirikiana na sisi kwa vipi? Kwa kujiandikisha kwa wingi ili tuweze kufikia dhamira hii ya kukusanya shilingi za Kitanzania bilioni 1 zitakazoweza kusaidia matibabu ya fistula kwa miaka hii minne, na ikimaanisha kwamba ni milioni 250 kila mwaka. Kwa hiyo milioni 250 mwaka huu, mwaka ujao, mwaka ule mwingine na mwaka wa 4. Na kwa hiyo basi leo ni tarehe 16 mwezi wa 8. Kwa hiyo tutakuwa na takriban mwezi mmoja kwa ajili ya kujiandikisha, na kama nilivyosema tunawaomba Watanzania washiriki pamoja nasi waweze kujiandikisha, lakini sio kujiandikisha tu. Kwa hiyo wakishajiandikisha tarehe 18 mwezi wa 9 washiriki pamoja na sisi katika mbio hizi ambazo zitaanzia kwenye viwanja vya Leaders. Na mbio hizi zitakuwepo mbio za kilomita 5, lakini pia kutakuwa na mbio za kilomita 10 na mbio za kilomita 21. Ni mmewaona wenzetu wawili hapa, UAP Insurance lakini pia na Sanlam Life Insurance. Ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kampuni hizi mbili, Sanlam Life Insurance na UAP Insurance, kwa kutambua umuhimu wa kukusanya fedha hizi kwa ajili ya matibabu ya kina mama hawa wagonjwa wa fistula. Na leo tu siku ya kwanza, jamani, tayari tumeshachangia milioni 100. Kwa kweli tunawashukuru sana Sanlam na tunawashukuru sana UAP, wote kwa pamoja kila mmoja ametoa milioni 50. Kwa hiyo leo tayari tumeshapata milioni 100 na tuna imani kwamba nadhani tunaweza tukavuka kwa kiasi kikubwa sana hili lengo la milioni 250. Na mimi labda nitatoa challenge kwamba au changamoto kwamba hii bilioni 1 ambayo tumesema tunaipata kwa miaka 4, nadhani kwa mwendo huu tunaweza tukaipata tu kwa miaka 2.
Sawa sawa.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana.
Na katika mbio hizi naona mnaona tangazo hilo hapo, cash prizes. Kutakuwa na wakimbiaji na watajipatia zawadi mbalimbali, na tumeweka karibu milioni 15 kwa ajili ya hizo zawadi mbalimbali ambazo wakimbiaji wa hizo mbio zote zile za kilomita 21, 10 na 5 watazipata hizo zawadi. Lakini pia tuna mratibu wa marathon na imani yeye atakuja sasa kuelezea kwa kirefu mbio hizi zitaanzia wapi, zitapita wapi, jinsi gani ya kushiriki, gharama zitakuwa zimekaaje na kadhalika na kadhalika. Atakuja kueleza kwa kirefu.
Nimshukuru sana Mungu kwamba ametupa kibali siku ya leo, maana wote tunajua kuna mambo mengi yanaendelea duniani na hapa Tanzania. Kwa hiyo Kwa leo kukaa sisi kwa pamoja kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Vile vile niseme mimi langu ni neno la shukrani kwa sababu tulivyoanza maongezi na Ruth mwanzo wa mwaka huu na leo hii tumekaa sasa tunazungumzia utekelezaji wa yale tuliyoanza. Kwa kweli ninafurahi sana. Na ninafurahi sana kwa sababu sio tu kwetu sisi kama CCBRT au NMB, lakini haya makubaliano yanamaanisha nini kwa mama wa Kitanzania ambaye ametoka kwenye hali ngumu sana, ambaye amepata hili tatizo la fistula, ambaye ameteseka sana, ametengwa na jamii, anashindwa kujijumuisha na familia, anashindwa kwenda kanisani, anashindwa kwenda msikitini, anashindwa kupika maandazi. Leo hii tunasema kwamba tunakuja na mkakati wa kuweza kupata fedha kuhakikisha kwamba huyu mama asiendelee kuteseka na hili tatizo la fistula. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Ruth na timu nzima na wadhamini kwamba tumefikia hii siku ya leo. Sisi kama CCBRT tuna uzoefu mkubwa sana wa kutibu tatizo hili la fistula. Tulianza mwaka 2003 na tulivyoanza tulianza na wagonjwa kama wagonjwa 40 tu kwa mwaka. Lakini tulikuwa tunasikia takwimu ambazo zinatolewa kwamba nchi kama Tanzania ina wagonjwa takriban wagonjwa wapya kila mwaka 3,000. Sasa tukawa tunajiuliza hivi wagonjwa wanaenda wapi? Kama sisi tunatibu tu 40, hao wengine wanaobakia wanaenda wapi? Tulivyofanya tathmini tukajua kwamba changamoto kubwa naweza nikasema ilikuwa ina mambo mawili. Kwanza ni uelewa kwamba fistula ni nini. Watu walikuwa wanaona hili ni swala la ushirikina. Watu walikuwa wanaona kwamba hao akina mama wamelogwa, hawatakiwi kujiassociate na watu wengine kwenye jamii. Kwa hiyo wamama walikuwa hawajui kwamba ni tatizo la kiafya na jamii ilikuwa haiwaoni kama hili ni tatizo la kiafya. Na swala la pili ilikuwa ni gharama. Gharama za matibabu, gharama za usafiri, manake wengi wanabidi wasafiri mwendo mkubwa sana kutoka huku alipo mpaka afike hospitali ambayo inatoa matibabu. Gharama za chakula akifika kwenye hospitali na gharama za malazi, manake hawa mama wanakaa takriban wiki 3 mpaka 4 hospitali. Kwa hiyo gharama ilikuwa ni moja ya namna ambayo ilikuwa inasababisha wasipate matibabu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.